بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميد الله تبارك وتعالى na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mbele yetu tuna talkhis sifati salati nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam cha al-Imam al-Allama المحدث فريد زمنه Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala, kinachohusu sifa ya sala ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa umuhimu wa sala, ulama wameandika vitabu vinavyohusu swala, umuhimu wake mkubwa sana. Mfano hiki ambacho amekiandika Al-Allama Al-Albani rahimahullah, wakaitengea swala vitabu maalum, akakiita kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam, yani sifa ya sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, min at-takbiri, kuanzia takbiratul ihrami, yani takbira ya kuhirimia sala, ila taslim, mpaka kufikia kutoa salamu, kaannaka taraha, kana kwamba unaiona ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani amekuwekea vitu adimu ambavyo kwavyo wewe Muislamu utaweza kuimaris na kuifanya ile swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa kana kwamba unamuona mwenyewe au kana kwamba unaiona ile swala yake, kuonesha umuhimu wa swala na nafasi yake. Kadhalika al-Imam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakri, maarufu anaitwa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ameandika kitabu akakiita As-Salah, swala, wa hukmu tarikiha, na hukmu ya yule mwenye kuiacha hiyo swala. Kwa hiyo ulama wamechukulia umuhimu jambo la swala mpaka wakaliandikia vitabu. Tumeelewana vizuri hapa? Hivyo ni jambo hatari kwa wale ambao kwamba wanaliacha, wale ambao kwamba hawasali, wafahamu wapo katika hatari, hali ya hatari. Ibn al-Qayyim kwenye hiki kitabu As-Salatu, Sala wa Ahkamu Tarikiha, na hukumu za wenye kuiacha, ameandika mlango hapa kawita al-mas'alatu al-ula, mas'ala ya kwanza kwenye hiki kitabu, dhambu tarki salati a'zamu min al-qatli waz-zina. Mlango huu hapa ambao mnauona hapa, yani dhambi la kuacha kuswali ni kubwa mno kuliko dhambi la kuua na kuzini. Akiwa na maana bora mtu auwe aziue nafsi au afanye zinaa kadri awezavyo, bora kuliko kuacha kuswali. Hatari sio hatari? Wakati kinyume chake leo hii mtu muuaji huyu, hili ndio jambazi jiuaji hili hapo lapelekwa pale na maskari, watu wote wataliashiria kwa vidole na watalisema vibaya. Kweli si kweli? Hili ndo zinzi, hili zinifu kubwa hili. Huyo anayesema hayo haswali, na jamii wala haimuoni asiyeswali kwamba ni mtu mbaya sana kama wanavyomwona jambazi au mbakaji na wengineo. Kabaka huyo, kabaka mtoto wa miaka 10, manake kazini. Lakini jamii inapokuwa ikiyageuza mambo juu yakawa ya chini, ya chini yakawa yako juu kwenye mizani zao za kuwapimia mambo, hili la mtu asiyeswali ni jambo la kawaida. Wanasema Ibn Qayyim rahimahullah, la yakhtalif almuslimuna, hawakhtalifiani Waislamu, anna tarka salati almafruḍa, ya kwamba kuacha swala ya faradhi amdan, kwa makusudi, min a'zami dhunubi, ni miongoni mwa madhambi makubwa sana, wa akbari alkabairi, bali ni katika yale madhambi makubwa kubwa lao. Wa inna ithmahu inda Allahi a'zamu, na hakika ubaya wake hili mbele ya Allah ni mkubwa mno, min ithmi qatli nafs, kuliko dhambi la kuua nafsi, wa akhdhi al-amwal, na kupora mali za watu kwa ujambazi, bora jambazi. Wa min ithmi zina, na kuliko dhambi la uzinifu, wasariqati, na wizi, yani bora mwizi yule ambaye watu wanamchoma moto, bora mwizi. Wa sharbi alkhamri au shurbi alkhamri, na kunywa pombe, bora mlevi. Anaweza akaja mlevi akamkosa binti yako ukakataa, tawezeshaje walevi? Mimi mwezeshe mlevi na kichani. Lakini wakati huo huo akaja mtu asiyesali, kaja na jigari lake amelipaki pale nje la meremeta, kaleta posa, anakubaliwa dakika 0. Na kwamba aniacha kuswali huyo anaipelekea nafsi yake kupata adhabu za Allah na chuki zake Allah tabaraka wa taala, na khizi, udhalili duniani na akhira. Akasema thumma ikhtalafu fi qatli, kisha wakatofautiana wanawazuoni vipi atauawa, yani auliwe vipi, auliwe vipi asiyeswali. Wametofautiana. Tukisema wametofautiana, ina maana kwamba kumbe hukumu ya asiyeswali ni nini? Kifo. Tofauti kwamba je, anauaje, tunamuua vipi? Baadhi ya ahlulilmi wakasema katwe panga tu, katwe shingo yake kwa panga, pigwe panga kwenye shingo basi. Shafiia wao wakasema apigwe tu kwa magongo, pigwe magongo mpaka aswali, au akiacha kuswali apigwe, aendelee kupigwa mpaka afe. Shafiia hao. Wengine wakasema tobolewe tobolewe na upanga mpaka afe. Kwa hiyo kumbe haturuhusiwi kukaa na watu wasioswali. Wasioswali ni wafu ambao wanatembea. Hii ni kuonesha hatari ya mtu kuacha kuswali. Kisha akaleta maneno mengi rahmatullahi ta'ala alayhi yenye faida katika hiki kitabu.
Swala ambayo Sheikh ameiandikia hiki kitabu, tena sifa ya swala ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wanasema ulama, ahamu arkani lislami alkhamsati ba'da shahadatayn, ndiyo nguzo muhimu zaidi baada ya ndio nguzo muhimu zaidi katika nguzo tano za Uislamu. Yani baada ya shahada, nambari moja baada ya shahada ni swala. Hujazungumzia hija, hujazungumzia saumu, hujazungumzia madha zaka. Kwa hiyo nguzo yenye umuhimu katika zile tano baada ya shahada ni swala. Na ndio maana wanasema ulama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisifu swala kwamba ndiyo amud alislam, nguzo ya Uislamu, kama ilivyokuja katika hadithi wasia wake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuhusia Muadhi ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ni hadithi ya 29 katika hadithi za al-40 an-Nawawiyya. Ukisoma ya 29 utakuta Mtume anaizungumziaje swala anapomwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa habari kwamba swala ndiyo ya kwanza katika yale yatakayokuwa yanasahaulika kwa haraka katika dini, swala ni ya kwanza. Na akatoa habari kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba swala awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, ndilo jambo la mwanzo atakalohesabiwa mja siku ya kiyama katika matendo yake, la kwanza ni swala. Sasa kama huna swala wewe utakuwa katika watu wa fungu gani? Huswali wala hutaki kuswali, utakuwa kwenye watu wa fungu gani? Hadithi hii amesahihisha al-Allamatu al-Albani rahimahullah katika silsila al-hadithi sahiha nambari 1739, kadhalika nambari 1358, kadhalika nambari 1748. Hadithi yenyewe ni hii hapa ambayo nimependa niisome kuonesha umuhimu wa swala, kwa kuwa sisi tutasoma kitabu cha swala. Hadithi ameipokea al-Imam Abu Daud na ameisahihisha al-Allamatu al-Albani kama mlivyosikia, kutoka kwa Al-Hasan, kutoka kwa Anas ibn Hakim Ad-Dabbi, amesema huyu bwana khafa min Ziyadi au ibn Ziyad, kwamba Anas ibn Hakim aliogopa kumuogopea Ziyadi au Ubaidullah ibn Ziyad. Hii ni shaka ya mpokezi wa hadithi. Hadithi imeanza hivyo. Huyo bwana huyo ambaye ni tabi'i katika wanafunzi wa masahaba, ambaye amechelea asije akaja kule Ziyadi au Ubaidullah ibn Ziyad, akakimbilia Madina, akakutana na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, anasema fanasabani, akaniuliza nasaba yangu, nitajie nasaba yako. Fansabtu lah, nikamtajia nasaba yangu, mimi ni fulani bin fulani bin fulani mpaka mwisho wake. Faqala, akasema Abu Huraira kumwambia huyu Anas bin Hakim katika matabi'in, ala uhadithuka hadithan, je nisikuhadithie hadithi? Yani hadithi ambazo tumemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikuhadithie wewe hadithi? Na bila shaka watu walikuwa wakizitafuta hizi hadithi. Kwa hiyo mwenye hadithi anakuambia nisikuhadithie hadithi, na hii ni taufiki na neema kutoka kwa Allah kwamba amekutana na kiongozi wa mahufadhi wa masahaba. Hakuna katika safu ya masahaba aliyehifadhi hadithi aliyemshinda Abu Huraira. Kwa hiyo Anas ibn Hakim amekutana na kiongozi wa mahafidh wa masahaba katika upande wa hadithi.
Yani ameanguka kwa mtaalamu. Nisikuhadithie hadithi? Akasema huyu tabi'i rahimahullah, qultu, nikasema bala, yani kwa nini usinihadithie hadithi? Nihadithie hadithi. Rahimakallah, Allah kurehemu. Qala Yunus, anasema Yunus katika upokezi wa hadithi, wa ahsibuhu dhakarahu 'ani nabii, na hisi alitaja hiyo hadithi akaiegemeza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo ilivyo. Qala, amesema inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamati min a'malihim as-salatu, hakika jambo la mwanzo ambalo watu watahesabiwa kwalo siku ya kiyama katika matendo yao ni swala. Hadithi imekuja hivi. Huenda nishawahi kusikia kwamba kuna hadithi inasema awwal ma yuqda baina an-nasi yawm al-qiyamati fi ad-dima, la mwanzo ambalo watahukumiwa watu baina yao siku ya kiyama ni damu, ni kuhusu damu. Imekuja hiyo hadithi na ni sahihi. Na hii inasema la mwanzo ambalo watahesabiwa watu siku ya kiyama katika matendo yao ni swala. Kana kwamba zinagongana hizi hadithi, lakini wanasema ulama, hii ya swala ni katika yale ambayo yanahusiana na haki za Allah ala al-abd, kwa mja wake. Allah amekutaka ufunge, amekutaka uhiji, amekutaka utoe sadaka, amekutaka utoe zaka, amekutaka kadha. Kwa hiyo yale ambayo yanahusiana na haki ya Allah iliyopo kwa waja, faili la kwanza ambalo litakaguliwa ni swala. Ama kuhusiana na mja na mja mwingine, mja na mja mwingine, la kwanza katika mafaili yanayohusu kesi za waja kwa waja ni lile linalohusu damu. Ameua huyu, aliwapiga kijiji fulani, aliwapiga bomu akawasambaratisha, kawapiga Hiroshima. Damu za watu ndio la kwanza katika yale yanayofungamana na haki za waja wao kwa wao. Atakuja aliyeuawa akiwa amekishika kichwa chake na amemshika aliyemuua mpaka kwa Allah, ya Rab sal hadha fima qatalani, ewe Allah, hebu muulize huyu aliniulia nini mimi, nilimkosea nini mpaka akaniua. Kwa hiyo hili ni katika yale ambayo kwamba yanahusiana na damu za watu, na hii hadithi ni katika yale ambayo kwamba yanafungamana na haki za Allah juu ya waja wake. Haya ndio wameyasema ulama. Qala, anasema yaqulu rabbuna jalla wa azz, atasema Mola wetu siku ya Kiyama mwenye izza na utukufu, limalaikatihi, kuambia malaika wake, wa huwa a'lamu, na yeye Allah ni mjuzi zaidi, kwamba anayejua yale atakayowahoji malaika. Kwa hiyo hakuwahoji kwamba anataka ilmu kutoka kwao, la, anawauliza kwa maslahi mengine kama wanavyosema ulama. Undhuru fi salati abdi, hebu tazameni swala za mja wangu. Undhuru fi salati abdi, hebu zikagueni swala za mja wangu huyo. Wanasema ulama, ay almafruḍa, anakusudia zile swala za faradhi. Atammaha am naqasaha, alizitimiza au zilikuwa na mapungufu. Kwa maana je, ni timilifu au zina mapungufu? Zitazameni. Fa in kanat tammatan, kama zitakuwa swala hizo zimekamilika, kutibat lahu tamma, itakuwa imeandikiwa pale kwenye faili lake zimekamilika. Wa in kana intaqasa minha shay'an, Na kama kuna mapungufu ndani yake hizo swala zake, nitazungumzia swala ambazo zina mapungufu. Vipi za wale ambao hawaswali? Yani vipi kwa wale ambao hawaswali kabisa katika Uislamu? Huyu mwenye magego na mapungufu yuko kwenye hatia. Vipi asiyeswali kabisa? Si mnaelewa makusudio? Tayeb. Qala, anasema undhuru, kama zitakuwa zina mapungufu Allah atatoa amri nyingine. Undhuru hal li'abdi min tatawwu'in, hebu tazameni kwenye mafaili ya mja wangu. Je, mja wangu ana swala za sunna? Hivi kama huwezi kuswali swala ya faradhi, kwamba wewe faradhi hutaki, lakini kablia unazo, baadia unazo, yaani swali kablia. Alo, vipi watu washaswali huko? Bado uko nyumbani kwako kupiga raka mbili afu kupumzika. Unapiga simu, vipi washashuka msikitini? Swali raka mbili za baadia. Kwa maana nakusudia kwamba hatoswali swala za sunna asiyeweza kuswali swala za faradhi, kama vile wanavyosema wa hal yatasaddaqu insanun wa huwa madin, yawezekanaje atoe sadaka mtu sadaka ilhali anadaiwa madeni, ana madeni lukuki, fulani anamdai 200,000, fulani anamdai 100,000, alafu anaonekana kwenye sadaka huko mstari wa mbele. Ni jambo ambalo kwamba alafanywa na mtu asijielewa na asijifahamu. Si utoe ulipe madeni ya watu kwanza. Madinun wa yatasaddaq, anadaiwa alafu anatoa sadaka, ndio kama hivi. Tayib, hal li'abdi min tatawwu'in, je, mja wangu ana swala za sunna? Fa in kana lahu tatawwu'un, kama atakuwa na swala za sunna, qala, atasema Allah kuambia malaika wake, atimmu li'abdi faridatahu, mkamilishieni mja wangu huyo zile swala zake za faradhi, min tatawwu'ihi, kutoka kwenye swala zake za sunna. Hapa kuna ihtimali mbili wanazitaja ulama. Mkamilishieni mja wangu swala zake za faradhi kutoka katika zile swala zake za sunna. Vipi yani? Wanasema baadhi shurah, yahtamilu an yurada bihi man taqas min as-sunan wal hay'at المرغبة أو المرغوبة المشروعة المرغب فيها. Hukusudiwa swala za sunna hizo zikamilishe swala za faradhi kwenye yale mambo ambayo ni ya sunna kwenye swala na zile hayati ambazo zipo kwenye swala ya faradhi, yani sunna zake zikamilishe sunna za swala na zile hali ambazo zimekokotezwa ziwepo katika swala, kama vile khushu'i, kutulizana na unyenyekevu, adhkari na mfano wa masala kama hayo, kwamba hivyo ambavyo vimeonekana kwenye swala yake ya faradhi vina mapungufu mapungufu. Kwenye adhkari hapa hakusema hapa subhana rabbiyal azim, hakusema kwenye rukuu hii hapa, rukuu ya pili hakusema, imekaguliwa na malaika. Au katika baadhi ya mambo ya sunan hakuleta huyu dua ya ufunguzi wa swala kwa wale waliosema ni mustahabu, hakuleta a'udhu huyu kwa wale waliosema kwamba ni mustahabu. Kwa hiyo zachukuliwa za sunna zaingizwa kwenye yale mambo ya kisunna kwenye swala ya faradhi. Kwa kauli hii wameona kwamba Haitochukuliwa swala ya sunna ikazibwa kwenye mapengo ya faradhi. Adhuhuri moja wewe hukuswali ikaingizwa kule, kwa mujibu wa wenye kauli hii. Tumeelewana vizuri hapa? Tayeb. Lakini pia wanasema kuna ihtimali wa annahu yahtamilu thawabu dhalika fi alfariidha au yuhmalu lahu thawabu dhalika fi alfariidha. Zitachukuliwa swala zake za sunna ziingizwe kwenye swala zake za faradhi zenye mapengo pengo. Ameswali dhuhuri, alasiri hakuonekana, kaja magharibi, isha hakuonekana, zajaziwa jaziwa. Anasema thumma tu'khadhu al-a'malu, kisha yatachukuliwa matendo mengine yale ya faradhi ukitoa swala, kama vile zaka. Zaka ni faradhi, saumu ni faradhi, hija ni faradhi. Yatachukuliwa matendo mengine ya faradhi ala dhalikum, kwa mtindo huo huo uliotajwa katika swala, kwamba saumu zake zina mapengo mapengo, zaangaliwa saumu zake za sunna. Anayo sita Shawali huyo, angalieni zipo sita Shawali, chukueni hapo, ingizeni kwenye Ramadhani. Anazo zile siku saumu tatu, siku tatu kwa kila mwezi, anazo, chukueni ingizeni kwenye Ramadhani. Anazo al-ithnain wal khamis, Jumatatu na Alhamisi anayo, au alikuwa ni mtu wa kula kula tu? Alikuwa anafunga funga pia. Ya Rabbi, chukueni hizo zijazieni huko. Kadhalika umra zake zachukuliwa kujazia kwenye mapengo pengo ya haji yake, kama wanavyotaja hili ahlul ilm. Kwa hiyo katika umuhimu wa swala, mtu aelewe hii hadithi peke yake yatosha kumuonesha umuhimu wa yeye kuswali, kwa sababu katika mafaili yake la kwanza katika yale ambayo yanafungamana na haki za Allah litakalokaguliwa ni faili la swala. Vipi kama hukuwa ukiswali? Hadithi imetaja kwamba ikitengamaa swala kwenye ukaguzi huu, swala ikawa imetengamaa, yaani malaika wamesema ya Rabbi, huyu safi, alhamdulillah. Likitengamaa faili la swala, zimetengamaa amali zake nyingine. Kwa maana usitaraji kwamba ulikuwa na kituo cha mayatima, unawafadhili, unawapa ihsan, alafu uswali, utajidanganya. Kwa nini? Ikitengamaa swala yametengamaa mengine. Kwa maana ikifisidika swala yamefisidika mengine. Sababu wako watu wahodari katika kusaidia watu, lakini hawaswali. Kuna mtu mmoja namjua alitengeneza msikiti mahala fulani, haupungui milioni 300 ule msikiti peke yake, lakini hakuwa akiswali. Wallahi alazim, msikiti hapa Dar es Salaam. Kaka yake akanifuata siku hiyo, anaambia, bwana ustadhi, mdogo wangu anapofanya mambo ya kheri, misikiti hii ya mitaa ya fulani, misikiti hii na hii na hii na hii, bili za umeme, bili za maji ni zake yeye, na amejenga msikiti, lakini haswali. Mimi nikiingia peponi nisipomkuta mdogo wangu nitatoka. Maneno ya kijingajinga yaongea kwa upeo wake. Twende ustadhi. Akanichukua akanipeleka kule, tukamnasihi yule bwana. Alhamdulillah, mwaka fulani nikakutana naye haji yule bwana. Kwa hiyo nahisi baada ya pale akawa namtarajia kheri kwamba ametangamaa, yuko katika mambo ya swala. Yaani nitaka kutoa kwa mfano kwamba wako watu wenye mambo ya kheri wako mbele, lakini sala gogoro. Kwa hiyo yale hayatowasaidia kama katika upande wa swala hawakuwa na kitu, kwa sababu ikitengamaa swala zimetengamaa amali nyingine, ikifisidika swala zimefisidika amali nyingine. Tayib, tusirefushe sana. Tumesema swala katika mambo ya dini ambayo yatatoweka mapema, ambayo Mtume kasema ni swala. Na angalia jamii yetu, utalisadikisha hilo. Jikague wewe mwenyewe kwenye nyumbani kwenu.
Maswali wangapi? Nikisema nyumbani kwenu nakusudia kwenu nyumbani, baba, mama, shangazi, mjomba, ndugu yako, dada yako. Je, maswali wangapi? Mnafika hata 50%? Mnaoswali katika wanandugu mtakuta mko kwenye 3%, 4% na vitu kama hivyo. Hiyo ni wewe mwenyewe, na kuna mwingine jirani yako, na kuna rafiki yako, na kuna nani, na wao kwao wako vipi? Utapata picha kwamba ni kweli sadaqa Rasulullah, amesema kweli mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sala ndilo jambo ambalo hutofautisha baina almuslim walkafir, baina ya muislam na asiyekuwa muislam, kama ilivyokuja hadithi al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti iliyopo baina yetu na wao ni swala, sababu kama kusaidia watu na wao pia wanasaidia watu wasiokuwa Waislamu, kama ni kuchimba visima na wao pia wanachimba visima, lakini swala ndicho kitenganishi kilichopo baina yetu sisi na wao. Atakayeacha swala amekufuru. Ameipokea alhadith al-Imam Muslim. Katika yale ambao kwamba huonesha umuhimu wa swala wanayotaja wanawazuoni kwamba Allah tabaraka wa taala katika zile nguzo tano, ukitoa nguzo ya shahada na swala, zilizobaki zote amezifaradhisha kwa kumtuma Jibril alayhi salam kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa swala. Swala ameifaradhisha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa yeye na yeye, yani Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa umuhimu wa swala, Allah amefaradhisha swala au swala tano kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika ule usiku wa al-Isra wal Mi'raj, mtume akiwa amepaizwa juu mbinguni, kama ilivyokuja katika hadithi ya al-Isra wal Mi'raj. Abu Muhammad yupo hapo? Kadhalika katika yanayotisha juu ya swala ni kwamba watu wa motoni watakapokuwa wanaulizwa kipi kimewaingiza wao kwenye moto wa Saqar, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi miongoni mwa wenye kuswali. Kwa hiyo kuacha kuswali kuna muingiza mtu kwenye moto wa Saqar. Ma salakakum fi saqar, kipi kimekuingizeni kwenye moto wa Saqar? Qalu, watasema lam naku minal musallin, hatukuwa sisi miongoni mwa wenye kuswali. Swala ndio wasia wa mwisho uliomtoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika kinywa chake kitukufu, kama ilivyokuja hadithi ya mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama kana yaqul, alikuwa akisema fi maradhihi alladhi tuwfiya fihi, katika yale maradhi yake ambayo yalisababisha kifo chake, alikuwa akisema as-salata wama malakat aymanukum. As-salata, usia wake mtume wa mwisho anasema as-sala wama malakat aymanukum. Sasa ukielewa kwamba wasia ni maneno gani yanatolewa kipindi gani, alafu maneno ya mtume wetu yakawa ni as-sala, tafahamu maana ya wasia. Wasia ni maneno gani? Ni maneno ya mwisho, hazina yake mtu ataka kuitoa, maneno ghali, kwa kuwa baada ya maneno hayo hatuonani tena. Sisi tunaelewana vizuri hapo? Utakuta baadhi ya watu wasiofahamu masuala ya dini anahusia vitu vingine tu. Abdallah, chonde chonde mwanangu, mdogo wenu wa mwisho yule afike chuo. Jahili huyu mzee, mzee jahili. Lakini waja wema wanaohusia watu nini? Dini. Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut, mlikuwepo nyinyi Yaqub, Nabii Yaqub alipojiliwa na mauti mlikuwepo? Pale aliposema kuwaambia watoto wake, ma taabuduna min ba'di, tamwabudu nani baada yangu mimi nikifa? Wasia wa mzee Yaqub, wakamwambia watoto wake, na'budu ilahaka, tutaendelea kumwabudu Mola wako, wa ilaha abaika, na Mola wa wazee wako, Ibrahim, Ismaila wa Ishaq, Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq, ilahan wahida, ambaye ni Mola mmoja, wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake ni wenye kusarenda, ni wenye kusalimu amri, tutampwekesha katika ibada. Huu ni wasia. Kwa hiyo wasia wa mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, kama anavyosema mama yetu Ummu Salama radhiyallahu anha, kana yaqulu fi maradhihi alladhi tuwfiya fihi, alikuwa akisema katika kipindi cha maradhi yake yaliyosababisha kifo chake, yani aliyofia katika maradhi hayo, alisemaje? As-sala, sala, sala. Maana yake nini? Wanasema ulama, ilzamuha, lazimianeni na swala, wahtamu bishaniha, shani ya swala ipeni umuhimu mkubwa. Shani ya swala na habari ya swala ipeni umuhimu mkubwa. La taghfulu anha, msighafilike nayo swala. Ndio maana maneno haya, maneno mazito kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Swala, wama malakat aymanukum, na vile mlivyomilikishwa nyinyi kwa mikono yenu ya kuumeni. Maneno haya mawili ndio yalikuwa yakihitimisha uhai wake alayhi salatu wassalam, akihitimishia swala akituhusia na vile mlivyomilikishwa kwa mikono yenu ya kuumeni. Hivi wama malakat aymanukum, wametofautiana ulama katika kuviainisha ni nini hivyo. Wako waliosema mali, anakusudia mali, mali ndizo ambazo kwamba tumemilikishwa sisi na Allah kwa mikono yetu ya kuumeni, twatoa kumpa tumtakaye, twampokonya tumtakaye, mali zetu tumemilikishwa kwa mikono yetu ya kuumeni, kama ilivyokuja al-hadith al-Qudusi, kullu malin nahaltuhu abdi fahuwa halal, kila mali niliyompa mja wangu basi kwake yeye hiyo mali ni halali. Kwa hiyo akisema na vile mlivyomilikishwa kwa mikono yenu ya kuumeni, akiwa anakusudia mali, kusudio lake Rasul alayhi salatu wassalam, zitoleeni zaka mali zenu, zitoleeni zaka mali zenu. Na wako waliosema kwamba ma malakat aymanukum maana yake ni al-abid wal ima, watumwa na vijakazi tunaoishi nao majumbani, watumwa wetu na vijakazi vyetu, tusiwakere, tusiwadhulumu, tusiwanyanyapae. Na ndio maana alikataza Bwana Mtume alayhi salatu wasalam eti mtu kula chakula alafu mfanyakazi wake au kijakazi wake ale baada ya yeye kitakachobakia katika makombo na masalia. Nakataza, bali anataka kwamba mtu ale na mtumwa wake. Hiyo huondoa kibri katika nafsi. Kwa hiyo tuishi nao vyema kipindi kile wako watumwa, na hata ikitokea imerudi hali ya utumwa, basi amri hizi zitaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo watumwa wa kiume ala abid wal imana, vijakazi wa kike, na watu wakusudii mahouse boy na mahouse girl hapa. Anasema mama Ummu Salama radhiyallahu anha, fama zala yaquluha, hakuacha kuwa ni mwenye kuendelea haya maneno kuyasema, sala wama malakat aymanukum, as-sala wama malakat aymanukum, as-sala, akaendelea kuyasema haya maneno hatta ma yufidhu biha lisanu, mpaka ulimi wake ukawa hauwezi tena kutamka. Yani kwa maana anatamka lakini hayasikiki tena. Kwa hiyo mdomo unaelekea tu, wanafahamu kama hapa anasema swala, sauti imekata, kila anaendelea kusema swala mama malakat aymanukum, mpaka akakata roho alayhi salatu wassalam. Na mfano hadithi hiyo ni hadithi ya Anas ibn Malik, kadhalika mfano hiyo ametaja Ali bin Abi Talib, na zote hizi ni hadithi sahihi, amezipokea al-Imam Abu Abdullah ibn Majah rahmatullahi ta'ala alayhi.
Hayo ni baadhi ya ambayo ameyataja Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri katika kitabu chake Sharh Hadithi Jibril, kusherehesha hadithi ya Jibril. Tuingie katika risala hii ambayo tumeazimia insha Allah Taala tuwe tunaisoma tunajikumbushia. Anasema Sheikh Albani rahimahullah Taala, bismillahir rahmanir rahim. Ameanza kwa bismillah, kwa maana tunakadiria hapa kana kwamba amesema naanza uandishi wangu huu kwa kuomba msaada kupitia jina la Allah. Tawassul hiyo, natawassul kupitia jina la Allah Rahmani na jina la Rahmani, Ar-Rahim na jina la Rahim. Namuomba Allah kupitia majina yake haya msaada wa kazi ya uandishi wangu huu. Tumeelewana vizuri hapo? Na kuanza bismillah ni katika mambo ambayo yana ubora na kazi yako ukapata baraka kwa kuwa umeanza kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kwa bismillahir rahmanir rahim katika barua zake na risala zake za kuwalingania watu, alikuwa akianza kwa bismillahir rahmanir rahim. Alikuwa akiandika mathalan, anamwandikia mfalme wa Misri Iskandaria, bismillahir rahmanir rahim, anaanza hivyo, min Muhammadin abdillahi wa rasuli ila Muqawqis hakim Misra, kutoka kwa Muhammad mja wa Allah na mtume wake kuelekea kwa Muqawqis mtawala wa Misri. Mimi nakulingania linganizi za Kiislamu, silimu utasalimika, mpaka mwisho barua yake. Kutoka kwa Muhammad mja wa Allah kwenda kwa hao wanaondoka barua leo hii kutoka kwa tu wameiga kwenye uandishi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kisha akasema innal hamdalillah, hakika himdi zote anastahiki Allah. Nahmaduhu, tunamhimidi, wa nasta'inuhu, na tunamuomba msaada. Na Waislamu wanamuomba Allah msaada katika kila jambo. Kila jambo lifanye hali ya kuwa unamuomba Allah msaada, na kwamba Allah anapenda mja wake kumuomba yeye msaada. Mtume amesema katika hadithi sallallahu alaihi wasallam, hata katika kutengeneza mkanda wa kiatu chako Allah anapenda aombwe msaada. Kitu duni, vipi vitu vyenye thamani? Vipi mambo makubwa, mambo ya kiibada, mambo ya ndoa, mambo ya kadha, biashara, mambo ya nini? Ikiwa kutengeneza kiatu Allah anapenda aombwe msaada, vipi vitu vingine? Wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada, wanastaghfiruhu, na tunamuomba maghfira na msamaha, atufutie madhambi yetu na ayastiri. Wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah, tunakimbilia kwake. Naudhu billah, manake naltajiu ila Allah, tunakimbilia sisi kwa Allah, min shururi anfusina, kutokamana na shari za nafsi zetu, atukinge nazo, atusamehe, aziepushe na sisi. Wa min sayyiati a'malina, na kutokamana na matendo yetu maovu, tunamwomba Allah atukinge na atuhifadhi, atuepushe nayo hayo, asamehe. Man yahdihillahu fala mudilla lah, yeyote aliyoongozwa na Allah hakuna wa kumpotosha. Aliyoongozwa na Allah wa kumpotosha hayupo. Wa man yudlil, na aliyepotoshwa na Allah fala hadiya lah, wa kumuongoa hayupo. Kwa hiyo mambo yote yako mikononi kwa nani? Kwa Allah tabarak wa taala. Lau lingelikuwa lafaa mtu kumuokoa mtu na kumnusuru na kumuongoa, angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa amefanya jitihada ya hali ya juu kumuongoa ami yake Abu Talib. Kweli si kweli? Abu Talib babake Ali radhiallahu anhu alikuwa akimwekea ngome bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakija makufaru Quraish kutaka kumhujumu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatoka yeye mbele, mwacheni bwana, wanamstiri. Kikubwa tu mwambie mtoto wa kakako, mwambie mtoto wa kakako aache kututia sisi upumbavuni na kuwatia upumbavuni waungu wetu, mwambie bwana. Basi jambo limeisha hapo, kwa kuwa Abu Talib yupo.
Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam huyu aliyekuwa akimnusuru kwa hali hii, na alikuwa akimpenda, lakini mapenzi ya kimaumbile, sio mapenzi ya kisharia. Mapenzi ya kimaumbile, nampenda mtoto wa kakaangu, baba yake kafa huyu, yatima huyu. Haya ni mapenzi ya kimaumbile, sio mapenzi ya kisharia. Mapenzi ya kisharia angetakiwa amtii, amkubali na aslimu. Mpaka ile siku anakata roho, Rasuli yuko pale alayhi salatu wassalam, lingania lingania, ya am, ewe ami yangu, sema la ilaha illa Allah, kalimatun uhaju laka biha inda Allah, sema la ilaha illa Allah ni neno hilo ambalo nitakusimamishia hoja mbele ya Allah siku ya Kiyama. Tamka hili neno. Yani hata kama angekuwa hakuswali Abu Talib, hakufunga Ramadhani, hakufanya kadha, pamoja kwamba kipindi hicho bado Ramadhani, kwa sababu Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili. Almuhim, hata kama aliabudu masanamu, alikula riba, alifanya kadha, lakini neno hili peke yake lingekuwa sababu ya falah. Abu Talib anaangalia wenzake wawili, Abdullah ibn Abi Umayya na nani, Abu Jahal, Amr ibn Hisham, watu wazima wenzake. Wale wanamwambia, atarghabu an millati Abdul Muttalib, wataka uachane na mila ya wazee, mila ya mzee Abdul Muttalib babako, yani wamsikiza huyu. Kimwangalia Mtume anamwambia, ya am, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Anawaangalia wale, atarghabu an millati Abdul Muttalib. Mwisho akafa akasema nakufa kwa mila ya Abdul Muttalib. Mtume alilia alayhi salatu wassalam, kimkumbuka Abu Talib, na alikuwa akimtanguliza kuliko watoto wake kina Aqil, Jaafar, Ali, kimtanguliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema nitakuombea maghfira muda wa kuwa sijakatazwa na sheria. Alikufika hilo, Allah akateremsha aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Kakatazwa usimwombee msamaha huyo. Hai halali kwa nabii wala kwa wale walioamini katika Waislamu eti wawaombee msamaha washirikina waliokufa na mila za kishirikina, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu, haifai kuwaombea baada ya kubainikiwa kwamba wamekufa wakiwa ni watu wa motoni. Aliyekufa kwa mila isiyokuwa ya Kiislamu, kwa mujibu wa akida ya Kiislamu na itikadi ya Kiislamu, huyo kafa katika mila zisizokuwa za Waislamu, kafa katika mila za watu wa motoni, yoyote yule. Almuhim, jambo likawa limeishia pale, hakumwombea wala hakwenda kumzika. Kaenda kuzikwa na Ali bin Abi Talib kwa ruhusa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali, nenda kamfukie babako na usifanye lolote huko bila ruhusa yangu. Kwa hiyo yule ambaye atapotoshwa na Allah ashaandikiwa kupotea, wa kumuongoza hayupo. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na nakiri kwa moyo na nabaini kwa ulimi ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lah, peke yake hana mshirika, hana mshirika yeye katika ibada, kwa sababu hakuwa na mshirika yeye katika kuumba, kama ambavyo katika kuumba aliumba peke yake, hakushirikiana na mtu wala hakuchukua fikra ya mwingine, kaumba peke yake. Kadhalika aabudiwe yeye peke yake. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na nakiri kwa moyo kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Katanguliza mja kabla ya rasuli ili kuwaradi wale watu ambao wanamuomba Ukimuomba huyo fahamu kwamba unamuomba mja, ukimwabudu huyo fahamu kwamba muabudu mja. Muhammad ni mja tu, anamilikiwa na Allah, lakini wakati huo huo ana cheo, cheo chake ni mtume.